Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Alhadirun, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote, sina budi binafsi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuniwezesha kuhudhuria maeneo haya, lakini pahala hapa patukufu. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa niaba yenu nyote pia kwa kutuwafikisha tukajumuika pahala hapa katika wakati huu mtukufu kwa mnasaba mtukufu, tena katika wakati muwafaka. Wanachuoni wametuambia ili upate kufanikiwa katika maisha yako, jitahidi sana usikosee mambo mawili, au tafuta mambo mawili. Tafuta wakati muwafaka wa kufanya mambo yako, lakini jitahidi usikose sehemu sahihi ya kufanyia mambo yako. Wakati ndio huu baina al-maghrib wal isha, wakati wa miongoni mwa nyakati bora, nyakati nafha, nyakati zenye baraka. Wanasema wenye kusema ma baina al-maghribi wal isha yaf'alu Allahu ma tasha. Wengine wanasema yaf'alu Allahu ma yasha'u. Kati au muda uliokuwa kati ya sala mbili, magharibi na isha, wakati huo ni muhimu sana, kwa sababu ukiutumia vyema na ukawafikishwa kuupata, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia uyatakayo. Na sote sisi kila mmoja ana matlaba yake na matalib na maarib na maarab, kila mmoja ana malengo yake, ana mambo yake. Tunamshukuru tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vichwa vyetu havipo transparent kuonyesha vilivyomo ndani. Laiti Mwenyezi Mungu vichwa vyetu angefanya kama umbile au sura ya glasi hivi, unaona vilivyomo ndani. Kwa hayo tuliokuwa nayo katika vichwa vyetu, sidhani kama tungeweza kusogezana, yaani kukaa karibu na mtu namna unavyoona ubongo wake unavyochemka kwa matlaba yake na haja zake, tungekimbiana. Sasa mimi msingenisogelea kabisa, mngekuwa mnajua sasa hivi kichwa kitapasuka. Au Mwenyezi Mungu angejalia tunaweza kushikiana vichwa kama tunavyoshikiana simu. Nishikie simu yangu naenda msalani, kisha ingekuwa nakupa kichwa changu, bwana nishikie kidogo natoka, alafu ukafanikiwa kutizama kilichomo ndani, hamna mtu angeweza kushika amana hiyo, angeacha kichwa cha mtu. Ndio tulivyo, kila mmoja ana haja zake, ana shida zake, kichwa hivi kinachemka, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amestiri, hatuoni kilichomo, anajijua mwenyewe tu. Balil insanu ala nafsihi basira walau alqa. Sasa hayo yaliyokuwemo katika kichwa yanayokusumbua na kunisumbua, wakati wake hasa wa kuyatafutia ufumbuzi na mafanikio ni ma baina al-maghrib wal isha. Wanasema wanachuoni, ma baina al-maghribi wal ishai yafalu Allahu ma tasha. Utumie vizuri wakati uliokuwa kati ya magharibi na isha, kwa sababu Mungu atakufanyia uyatakayo. Tutangulize kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanyie yale yote tunayataka katika njia ambayo inamridhisha yeye na inarejesha kheri kwetu sisi. Semeni amin.
na atuondoshee yale mazito ambayo kwamba yanatukwaza na kutuumiza kiasi tunakosa usingizi wala kuwahi mambo ya kheri kama haya. Semeni amin. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kufanikiwa sehemu husika ya kufanyia mambo yako. Hakuna sehemu ya kuyafanyia mambo yako kumkabidhi Allah subhanahu wa ta'ala sehemu inayoshinda msikiti. Khairul biqa' fil ard al masajid. Katika hadithi sahihi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alijiwa na Sayyidina Jibril alayhi, watu walimjia wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama, ya Rasulallah, ma khairul biqa'i fil ard, yani sehemu gani bora katika ardhi? Ardhi na viwanja vingi, lakini kiwanja kipi kilichokuwa bora kuliko kingine? Aliwahi kuulizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam swali kama hili katika zama zake. Watu walitaka kujua yeye ni mtume kweli au la, wakawa akimuuliza yale maswali ya ndani. Wakati huu anaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam swali hili, hakuwa akijua khairul biqa, sehemu bora kuliko nyingine ni ipi. Akamwambia aliyomuuliza, wallahi la adri hatta as'ala akhi Jibrail, sijui mpaka atakapokuja ndugu yangu mwalimu wangu kipenzi changu Jibril alayhi salam, nimuulize ili ulioniuliza. Na hapa tunaonyeshwa uadilifu wa ilmu. Usiseme najua ilhali hujui mwana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na utume wake na ukamilifu wake hakuwa akijua. Akamwambia, anamwambia sikujibu sasa hivi mpaka aje Jibril nitamuuliza. Alipokuja akamuuliza, akamwambia, mwambie aliyokuuliza khairul biqa fil ardi al masajid, sehemu bora ni misikiti. Wallahi tuko katika sehemu bora kabisa, na faida ya sehemu bora tutakuja kuionyesha mbele tukipata nafasi katika muhadhara wetu, sawa sawa. Japokuwa hivi sasa kuna watu wanatuondoshea mambo hayo kwa nguvu kubwa kabisa na mapesa mengi, kwamba hakuna eneo bora. Jana pahala fulani nimewaambia watu haya, rudi tu na kubaliana na yale yaliyopokewa katika safari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Isra wal Mi'raj. Alikuwa akionyeshwa maeneo matukufu na akatakiwa na Jibril alaihi salam afanyaje? Ashuke na aswali. Basi alishuka mpaka sehemu lililoanguka shanuo la msusi wa mtoto wa Firaun. Shanuo la Isaac, shanuo ya jamaa. Akaambia unajua hapa sipajui, hapa lilianguka shanuo la msusi wa mtoto wa Firauni, sijui nini habari, lakini tunasoma habari hizi yote nini, na Mtume swalla salam akamwambia shanuo wala, kwa sababu yaliyomo pale. Kwa hiyo sisi tuko katika sehemu bora zaidi msikitini. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametuwafikisha yote mawili katika wakati wetu huu.